Habari za mchana wanahabari. Kipekee kabisa nipokee pongezi za Yanga, maana wewe umewakilisha Yanga kwa kutupongeza kwa kuweza kuingia hatua ya makundi. Ila tu kitu ambacho ulichokosea ni kusema kwamba sisi tumefungwa, nyie mmeshinda. Umeshindwa kutofautisha kwamba sisi tumetoka kimataifa, nyie mlikuwa nyumbani. Kikosi chetu kimeingia jana nchini kutokea Zambia na moja kwa moja kikosi kimefika kambini. Maandalizi kuelekea mchezo wetu dhidi ya Yanga yameanza rasmi tokea tukiwa Zambia siku ya Jumatatu, na leo kikosi kitaendelea na mazoezi. Naweza nikasema kwamba tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunaibuka na ushindi katika mchezo huu. Wachezaji wote wako salama, wachezaji wana ari na morali iko juu, na ukiangalia tumetoka kupoteza mchezo uliopita dhidi ya watani wetu, hatutapoteza mara mbili mfululizo. Tumejipanga, tumejiandaa kama management kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Sisi tumewekeza katika mpira na tunaamini ndani ya dakika 90 tutaibuka na ushindi. Wachezaji wote wako salama, wachezaji wote kila mmoja kwa upande wake anaitaka mchezo huu kuhakikisha kwamba tunaibuka na ushindi. Maana tunaamini kabisa mchezo huu ndio ambao utaturudisha sisi kwenye nafasi yetu ambayo tumeizoea ndani ya miaka 4 iliyopita. Ni swala la muda tu ambapo wao wamekaa pale wameishika ile. Yeah, ni hayo tu kwa upande wetu.